Bana, gazeti la Uhuru la leo limeandika Nkamia aomba msaada Chemba. Ameomba msaada ambao kutokana na mafuriko yaliyosababisha kukosa makazi baada ya nyumba zao kuathiriwa kule. Sasa haya ndio mambo ya kuomba Nkamia. Oh, naomba miaka 7 bwana.
Lakini kama bado kasimama pale pale.
Nimeona gazeti la Tanzania la leo limeandika katika ukurasa wake wa 4 hivi, nilipitia hapa, anasema kwamba anasubiri hoja yake ile kwa spika, yeye ndo ataamua spika kama, kwa sababu alishaipeleka, anasema alishamwandikia barua spika.
Ah, ndio.
Sasa yeye anasubiri. Hii hapa inasema namsubiri spika miaka 7 ya urais Nkamia. Kwa hiyo yeye ndo kwa akisema bana, basi barua yako hii hapo, kwa sababu mwenyekiti wako wa chama tayari shasema haya mshakataa yeye.
Ni sawa. Ameshakataa, lakini kwa kuwa wewe bado una haki zako na wewe kama mwanachama, na hili bunge ni jukwaa lingine haliingiliwi na muhimili ule pale, basi
Uhuru wa kuongea.
Au vipi, unataka kuendelea nayo?
Sisi tutafanya utaratibu kama upo, kama ile iko ndani ya au sio bwana Nkamia?
Sisi?
Nimeona tena yule mwingine karukia yule aliyesema anamshtaki Tundu Lissu yule mwingine.
Nani? Yule anasema
Mimi sikiliza msikize kaza yule, mbona nikimwangalia kama namjua. Yeye ana sheria yake ndio kupeleka Ulaya yule. Yule msiba sisi tunamjua yule.
Sikujui bwana.
Msiba naye bwana.
Acha bwana. Si bwana, acha maneno yako. Acha ndicho shida yako bwana. Si bwana.
Si wazee msiba mimi muangalia msiba wewe.
Ukamwangalia wewe. Huyu. Yule.
Ndio msiba namjua mimi huyu.